GMore, wanakutafuta wewe.
Unasikia? Kwani nani kamwambia mwalimu kwamba mimi nimemwambia yeye ameshikwa bega?
Yaani mamadamu anajua, wanafunzi wote wanajua kwamba wewe umemtangaza mama mwalimu ameshikwa bega.
Mimi sijasema kama mwalimu ameshikwa bega, mimi sijasema.
Wewe sika mdomo mdomo umeropoka sana. Tayari watu washatangaza, mimi naondoka.
Unasikia? Kwa hiyo unanitafuta?
Wanakutafuta wewe.
Na staff nzima wananitafuta.
Yaani fimbo zipo milioni.
Acha basi ndugu yangu. Labda kuna sehemu yoyote nimewakwaza.
Njombe msamaha.
Mwalimu, mimi sijasema kama wewe umeshikwa bega, ni wamenisingizia tu.
Unajua kama nimeshikwa bega?
Yaani watu walikuwa wanaongelea wanasema kama eti wewe unajua kama mimi nimesimama umekushika bega.
Twende, twende. Wewe nakwambia mimi nimeshikwa bega.
Hivi mwalimu wewe unaelewa mwalimu?
Mimi sielewi. Twende kwa ukanielewesha ofisini. Twende ukanielewesha ofisini.
Leo leo kazi ipo.
Twende ukaniambie mimi sio mwelewa.
Mwalimu unasikia? Sio mimi sijasema kama wewe umeshikwa bega mwalimu.
Utatizo twende ukaniambie mimi sio mwelewa. Eti.
Kwani wewe GMore una ndoto gani?
Mimi nataka kuwa daktari na kuwa napaisha hivi ndege. Fyu fyu huko juu huko maanga yote yanakuwa ni juu yangu.
Unataka kuwa daktari?
Nataka kuwa daktari naendesha ndege. Sisi wengine hatuingii darasani lakini mental force.
Unanifurahisha. Wewe una akili. Nishakwambia unaingia darasani hata mara moja moja. Lini daktari akapaisha ndege?
Daktari kwani anafanya nini?
Yaani daktari kazi yake ni kuendesha gari.
Ha? Unajua nilikuwa sijui.
Wewe nishakwambia unaingia darasani. Mimi sina ukubali.
Yeah.
Sema sasa hivi saa 4 mwanangu tuondoke.
Kengele ishapigwa hii. Unasikia mwanangu Mwaboi? Mimi nachokwambia tunachokushauri, tusiache science ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Science ndio kila kitu. Yaani tusije tukaacha masomo ya science.
Alafu mimi hapa, mimi napiga PCB.
PCB, mimi napiga PCM, mimi kwenye masters niko vizuri.
Mimi nitakuwa nakuangalizia wewe.
Hamna shida mwanangu. Yaani hapa sisi tupambane tu, yaani tuwe tumenyooka, wanafunzi walionyooka. Unaona? Mimi napiga zangu pale maths, unaona? Physics na chemistry, unaona? PCM.
Kombi na balance.
Kombi na balance. Hata NECTA inakuja, tunapata matokeo mazuri, unaona? Tunainua hata shule yetu.
Ndio.
Unajua sisi ndio vitu hapa shule.
Itamvua, itamvua, itamvua. Kijana, una masaa mimi? Itamvua vizuri. Nyie mnachelewa shule, shule ya wazazi wenu. Aya, itamvua, itamvua, itamvua. Ni kwa nini mmechelewa kuja shuleni?
Oh, asikia sasa hapa. Mwalimu pale ndo anawachapa, sisi tusiende kiboya boya. Hapa mimi nakukubali kabisa, wewe unapandishaga mashetani yako. Sasa cha kufanya, tunapofika pale wewe unakuwa wa kwanza kuchapwa. Mwalimu akitaka tu kukuchapa, wewe weuka, si unajua ukishauka nini? Mwalimu anatusamee, tunaendelea darasani tu kikawaida, sawa? Sisi tusiwe maboya kama wale wamekamatwa, sawa?
Shule na baba zenu mama zenu. Kidogo cha nini? Sheria iliwekwa shule saa 1, mnakuja saa 2. Na wengine nimeweka leo mtakuwa mfano. Leo mnakula viboko hapa hapa ili ukienda kesho msisahau kuchelewa shule tena. Twende chini. Lala chini. Changamka, lala chini. Na leo we usipotezee muda. Darasani. Weka mkono, weka mkono, weka mkono.
Ndo namalizia.
Toka, toka darasani. Weka mkono. Afu wewe niko tegemea mwanafunzi mzuri kabisa. Darasani. Nyie nyinyi. Ehe, nyie nimewaona, nimeona. Njoo, njoo, njoo. Njooni. Nimewaona, njooni. Njoo, njoo. GMore. GMore. Yaani kwa nini kila msala wewe upo wewe? Makosa yote shule hii, msala wote. Sasa leo naanza na wewe.
Unasikia mwalimu?
Nasikia nini?
Sio kama kila msala mimi nipo. Sisi tulikuwa tushapangana na huyu kwamba uanze kumchapa yeye, alafu yeye atapandisha mashetani. Akishapandisha mashetani yake utatusamee.
GMore, hiyo ni ya kwenu. Shika chini, shika chini.
Unasikia? Kwa hivyo si ndio tulivyosema?
Hiyo mnajua nini? Kila msala wewe shika chini.
Unasikia mwalimu? Hivi mwalimu wewe unaelewa?
Shika, nielewe nini? Kabisa na mimi, twende chini.
Unasikia mwalimu?
Nenda chini, GMore.
Kuna sehemu labda nimewahi kukukwaza.
GMore, kila msala ni wewe tu GMore. Leo naanza na wewe.
Mwalimu.
GMore.
Mwalimu.
GMore.
Unasikia mwalimu?
GMore.
Acha basi mwalimu.
Niache nini GMore? Kaa vizuri.
Kuna mwanafunzi jina lake ni Milinoti hapa anaitwa GMore. GMore ni nani huyu? Nauliza GMore ni nani?
Moto wa darasa nani? Unaitwa nani?
Mr. Logistics.
Mr. Logistics au mjui Jimo darasani?
Namjua mwalimu.
Jimo ni nani?
Huyu hapa ni Jimo.
Wewe. Wewe ndo Jimo. Ah, shika hii chaki, nenda katunge sentensi kwa kutumia neno sukari pale ubaoni.
Mimi nitunge
Wewe ndio. Mwangalieni mwenzenu anachoenda kukifanya pale.
Yaani nitunge sentensi kwa kutumia
Tumia neno sukari.
Na neno sukari.
Neno sukari.
Sukari.
Ndiyo sukari.
Kumekucha, kumekucha.
Mwalimu, umesema kusali au sukari?
Na nimekwambia tunga sentensi kwa kutumia neno sukari.
Sukari.
Sukari sio kusali. Sukari.
God have mercy upon us.
Hii hapa mwalimu.
Kwa hapo tumemaliza hapo. Si mnaona sasa huu ujinga ndio mlio tuandikia kwenye mitihani, tunasahisha ujinga kama huu. Nimekwambia tunge sentensi kwa kutumia nini?
Umesema hivi nitunge sentensi kwa kutumia neno sukari.
Neno sukari. Wanafunzi naomba hebu tusaidiane. Hapa sukari iko wapi kwenye hii sentensi yako uliyoandika? Hebu nisomee hapa. Soma hii sentensi uliyoandika.
Mama amepika chai.
Ah, sasa hapa neno sukari liko wapi?
Sukari sipo kwenye chai mwalimu.
Huu ndio ujinga, yani wewe ndio umekuwa mwanafunzi wa mwisho katika kata yetu. Wewe ndio unaaibisha shule. Yaani tukilia nini?
Ujinga.
Hatutaki kwa shule yetu nini?
Wajinga. Oh, Ameki vipi mbona unanikimbia?
Si uniache, mbona kila sehemu unanifuatafuata?
Vipi tena? Kwani kuna sehemu labda nimewahi kukukwaza?
Unadhani taarifa zako sisijui?
Taarifa gani tena?
Nasikia unatoka na kibonge wa form 3.
Kibonge?
Eh.
Ah, yani katika watu ambao hawapendi form 3, form 3 ni mimi hapa. Yaani mimi siwezi nikadate na form 3.
Kibonge.
Kibonge gani tena?
Kibonge Glory au mjui?
Ehe, hizo taarifa hata mwenyewe nimezipata. Mwabue ameniambia watu wanasema mimi natoka na kibonge. Mimi kibonge nitampeleka wapi? Mimi siwezi nikatoka na kibonge. Mimi nime fall in love kwako.
Kama umtaki nenda ukamwambia umtaki.
Ah, sawa, mimi naenda kukanusha hizo taarifa. Hizo taarifa ni za uongo. Wewe kaa kwa kutulia, tuliza moyo wako.
Basi nenda.
Ah, sawa, mimi ngoja kumbe hicho tu ndio kilichokununisha. Basi usijali, mimi naenda kusolve hilo hapa.
Bye.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa Glory, kote huko nazunguka na kutafuta wewe. Hivi Glory, taarifa zako huko nimeshazisikia. Wewe unaambia watu kwamba mimi ni mchumba wako. Mimi kwani ni mchumba wako?
Ndiyo. Kwanza kuna ubaya gani watu wakijua kwamba mimi na wewe ni wapenzi?
Ubaya upo. Mimi kibonge kama wewe nitakupeleka wapi?
Utanipeleka unapouza visinia.
Nitakupeleka wanapouza visinia.
Eh.
Ah, sikia bwana, hebu nenda darasani kwenu bwana, toka bwana, mimi unanichanganya.
Ah, sasa mbona unanifukuza wakati bado hatujaongea?
Ah, nenda bwana, wewe nenda kwenu. Nenda darasani kwenu. Mimi siwezi kadeti na form 3.
Maisha ya shule, maisha ya shule, tukicheka mpaka saa ngapi? Tukicheka mpaka saa ngapi? Kwenye break time mawe ni mengi, kila kona kuna crowd inazunguka.
Ganda hivyo hivyo. Hey, ulituma upingwe mchezo wa kuganda. Ulijua sitakupata ndugu yangu. Ah, mchezo huu hauhitaji hasira. Ganda, tulia hivyo hivyo, usifanye chochote. Ah. Alamba tena.
Alama tena. Ah, jamani tamu hii. Hapa ngoja mpaka nimalize ndo nakwambia uganduke. Boy, mwanangu sasa hivi wewe hujaja shule siku hizo, sasa huku shule sasa hivi jao kinoma mwanangu. Sasa speak English, yani sasa hivi watu wanaongea kizungu tu. Yaani ukiingia darasani ukiongea Kiswahili tu unabandikwa kibango cha speak English. Na baadaye na viboko unapigwa viboko. Hey, so poa.
Kwa tunafanyaje sasa sisi? Wewe mwenyewe unajua sisi vichwa vibovu.
Ukifika wewe darasani wewe kaza. Kama huwezi kuongea Kiingereza kaza. Cha kufanya akikwambia sijui zeze nini unaambia zeze. Oh, okay very much.
Yes, thank you. You know?
You know?
All right?
How about?
Yes.
Yes, of course.
Oh no, yes, yes, no.
Hey girl, have you completed the homework? Muha boy, have you completed the homework? Have you completed the homework? Have you completed the homework?
Bwana mimi ni Muha bwana. Mimi najua Kiswahili na Kiha tu. Masuala ya computer ya homework mimi sikuelewi bwana. Ongea Kiswahili bwana. Ah.
He? You speak Swahili?
Unyonge huu. Hizi lugha za wageni kabisa. Yaani hivi ni kuoneana tu hivi. Ah. Nini safari? Jimo. Jimo, ile hizi lugha sio za kwetu, si ndio? Jimo, mimi nakwambia hizi lugha sio za kwetu. Ndio hivyo mwanangu. Au unaongea uongo? Jimo, kwani unaongea uongo mzee? Kwa hiyo Jimo mwanangu unanikataa. Hivi vitu vidogo tu. Kwa unanikataa mwanangu? Oh, sasa hivi kigongwa. Sitaki mwanangu nipate. Mimi nimekuja na hela. Yaani kwenye chai sitaki nipate.
Ah, he, aende kununua miogo alafu aninyime? Ah, mimi naongea tu Kiswahili.
Unasikia mwanangu, mimi siwezi nikakukataa, hivi vitu vidogo tu. Unaona vitu hivi ni vidogo, vitu vya mpito. Alafu nasikia darasa, acheni unyonge, tuongee Kiswahili kama tunavyotaka sisi wenyewe. Unaona sisi wenyewe na maisha yetu binafsi, lugha ya mkoloni.
Yes. Speak English. No English, no service.
Maisha ya shule, maisha ya shule. Gmore kaja na jipya, Gmore kaja na jipya. Maisha ya shule, maisha ya shule.
Mimi nasema bahari ya Hindi ipo White Cent. Ila huyu mwenzangu ananibishia, anasema eti bahari ya Hindi ipo Kawe. Unaona? Wewe unasema bahari ya Hindi ipo wapi?
Mimi kaka yangu alikuwa ni mwalimu wa geography. Alisema hivi, yani alinifundisha mimi. Bahari ya Hindi inapatikana Coco Beach.
Yaani huo ndio ubishani wenu.
Afu na mimi nasema bahari ya Hindi ipo White Cent.
Ah, Mungu wewe. Na wewe?
Mimi ninavyojua kakaangu alinifundisha kabisa, alikuwa mwalimu wa geography. Aliniambia hivi, bahari ya Hindi inapatikana Coco Beach.
Wewe hauna akili wewe.
Wewe ndio una akili.
Ila wanafunzi wangu, kwa hiyo mnashindwa kung'amua kitu kidogo kama hichi? Eh? Si nimefundisha darasani. Wewe kwa sababu Hindi iko wapi?
Ninachojua mwalimu, bahari ya Hindi ipo pale Kawe kwa Mwamposa.
Ehe, wewe?
Mimi kama nilivyosema, sikwepeshi tena kauli. Mimi najua bahari ya Hindi iko pale White Cent. Hata kwenye mtihani nimekujibia hivyo hivyo White Cent.
Ehe, na wewe?
Yaani mimi kwa jinsi kakangu alivyonifundisha geography, iko Coco Beach. Tena alinionyesha kabisa kwenye triangle.
Sasa sikia niwaambie, hichi ni kitu kidogo ambacho nimefundisha. Jamani, mnashindwa kujua kitu kidogo kama hichi? Kwanza nimefundisha darasani, mambo yote kiganjani. Sawa, kuna kitu kinaitwa Google Map. Sawa? Hii ni ramani ya dunia yote hii. Hii ni ramani. Eh? Hii ramani yote. Hii inaonyesha kabisa mipaka yote ya India. India, bahari ya Hindi kote ilipopita. Hebu angalieni. Kitu kidogo kama hicho mnashindwa kujua. Eh? Hebu angalieni kwanza hapa.
Ngoja nimuonyeshe huyu. Unaona sasa, yani hapa bahari ya Hindi, ndugu yangu, si unaona kwa mfano hapa, hapa hivi hapa. Yaani ambapo mtu ana bahari ya Hindi yani hapa.
Hii hapa nani
Ah, astagafilu. Oh, hiki nini? Simu yangu iko wapi?
calculator. Hiyo ni scientific calculator.
Nimewapa simu kwa calculator. Shika, shika.
Calculator.
Subiri kwanza, shika kwanza, shika
Sasa tupatie kalkuleta huyu.
Oh, mwalimu ametupa simu mwalimu.
kwanza. Shika kwanza, oa, sikia kwanza, shika, shika kwanza.
Achana nayo. Wewe.
Unasikia mwalimu?
Mmenizoea sana, sawa? Na subiri kwanza, hiki nini?
Eh?
Simu yangu iko wapi?
Mwalimu sisi umetupa ndo hiyo hiyo ndo umetupa mwalimu.
Mna simu yangu iko wapi?
Sisi umetupa calculator mwalimu.
Ah, nyi wajanja, shika, shika. Na ngoja niende staff nikamchukue mwalimu mwenzangu afu turudi. Mtatoa simu yangu, simu yangu mtaitoa.
Mwalimu umetupa hii.
Alafu sikia na kwenu leo amlali. Mnanijua mnanisikia? Narudi.
Unasikia mwalimu? Usianze kuwaza mambo ambayo hayapo.
Amlali kwenu leo, naenda staff narudi.
Teacher. Njoo nikwambie mimi ukweli.
Na kwenu leo amlali.
Achana naye mwanangu, sisi tunaenda kuipiga bei hii simu mwanangu.
Unasikia pale chini plaza pale hazina bei sana.
Baridi basi tuzetu darasani mwanangu.
Ila uticha ujao huyu, mimi namjua huyu.
Kwa
Watu achana naye vipi kwani mbwai mbwai au vipi? Shegere matunda tu.
basi tu.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, huyu mwalimu anazingua huyu mwanangu. Mwalimu mwenyewe mfupi afu anataka atuchape. Ah, mimi
Yaani mimi nilijua tu huyu mwalimu huyu. Ah, huyu mwalimu jau.
yaani mimi huyu mwalimu anichapi. Kwa ufupi aliyokupo nao asiye na mwana elekee jiwe.
Eti wachelewaji pita mbele. Pita mbele. Labda tujui sisi. Mimi nishakwambia Jimo. Yaani unasikia? Mwalimu ukiona mwalimu anakuzingua, achana naye.
Ila wazazi wanajua sisi tuko darasani.
Ah, ila wanangu wazazi wana kazi. Sasa hivi yaani sasa hivi mzazi wote amekujazia manyama hivi anajua tuko darasani. Kumbe tuko chooni. Ila Jimo, ah wewe mwepesi. Umetorokaje pale mwanangu?
Sasa anaweza kunishika mimi kunipiga yule mwalimu labda apae.
Ah.
Yaani akipandwa anaweza akanipiga, lakini kwa nguvu zake hivi za kawaida aniwezi.
Yaani nimeshtukia tu. Ameshachoropoka na mimi nikasema hapa hapa amegeuka tu hivi nikaruka.
Ladies first.
Ah, wewe noma sana.
Na ndio maana mimi nikasema nifanyaje niwahi huku.
Ah, umenifurahisha leo.
Unaona?
Leo umenifurahisha leo.
Yeah.
Leo saa 4 kigongwa na kununulia chai mwanangu.
Ndio maana nakwambiaje wakina mama tunaweza, wakina mama tunaweza.
Mwanangu pambana sana.
Unasikia baba, darasa langu mimi ndio ili hapa hivi.
Ah, ndio ila hapa. Nahisi zako ishaingia darasani.
Ndio.
Nimekuchelewesha sana mwanangu.
Hapana, mwalimu tu alikuwa anakuita.
Ah, sawa sawa. Samahani mwalimu. Nakuhitaji.
Karibu bwana. Habari yako?
Salama.
Karibu sana.
Asante mwalimu.
Naam, naam.
Asante sana.
Naam.
Ya mwalimu, huyu hapa ni mwanangu.
Yes.
Nimemleta shule.
Karibu sana.
Mwanangu, msalimie mwalimu.
Jambo, marhaba, jambo.
Shikamoo mwalimu. Sijambo mwalimu.
Karibu sana, karibu sana. Kana kijana mtiifu sana wewe.
Huyu.
Eh.
Ah, sijajua kwa huku shule, nyumbani huko.
Naam. Eh.
Ah, mtiifu sana huyu mwanangu, namwaminia jembe langu hili.
Sawa, sawa.
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Karibu sana mzazi.
Asante sana. Sasa mwalimu, huyu hapa nimemleta, changamoto yake ni moja tu.
Mhm. Ndio.
Huyu bwana toka nimlete hapa shule hajawahi kuniletea matokeo.
Kabisa.
Hajawahi kuniletea.
Kijana wacheza na elimu.
Chama leo nimemleta nije nimkabidhi kwako.
Hamna shida kabisa, hapa ndo amefika ndo kwenyewe. Hata
Ya, chote mwalimu kikitokea kwa huyu hapa, fanya kama wewe ndo mtoto wako huyu.
ndio.
Si unaelewa?
Hilo limeisha, limeisha kabisa mzazi.
Stiki chapa sana huyu.
Nitapiga sana kijana. Na huu mwili nitapiga sana hapa.
Ndio.
Mzazi, kwanza huyu namfahamu, afu namtafuta siku nyingi. Wako hao, wako watatu wameniibia na simu. Kuna mwenzake mmoja kwanza yuko wapi wewe? Muhaboy. Njoo hapa. Wewe naye kwa moja na simu hapo. Wewe naye kwa moja simu. Umeitwa hapa. Mwenzake ndo huyu. Hem, salimia kwanza mzazi hapo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unamfahamu huyo?
Si mwanangu sana mtaani pale.
Rafiki yako ameletwa, amekuja na mzazi. Simu yangu lazima mmeitoe. Ah, rudi kakae, rudi kakae.
Subiri mwalimu, subiri.
Eh.
Huyu mimi namfahamu. Wanakujaga naye nyumbani pale kwangu pale, wanakuja kujisomea, kucheza cheza wote pale na kufuata maji. Wewe kijana, emsogea mara moja. Mwalimu, hawa wote ni wanangu.
Ndio.
Wakisumbua hapa shuleni, nipigie simu. Alafu hawa watoto hawa hawabageni vitu fulani. Nakumbuka mimi kipindi nasoma nikiwa umri kama wenu hivi. Shule ilikuwa ni hapa na Bunju. Saa 11 kwa miguu na kikoronto cha maji. Afu nyewe nawashangaa leo hii mnachezea shule. Wewe.
God have mercy upon us.
Maisha ya shule, maisha ya shule. Gmore kaja na jipya, Gmore kaja na jipya. Maisha ya shule, maisha ya shule. Tukicheka mpaka saa ngapi? Tukicheka mpaka saa ngapi?
Unasikia mwalimu? Mimi kipindi nasoma nakumbuka hiyo siku niliumia sana. Mbinti mmoja alishika moja afu mimi nikashika namba 2. Ah, nililia sana.
Pole baba.
Pole baba, pole. Ah, baba.
Baba, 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 usilie baba, baba usilie.
Pole baba, pole, usilie, usilie.
Usilie baba.
Usilie. Pole baba, usilie.
Pole, usilie.
Unasikia? Usilie baba, usilie, mimi nitalia.
Usilie baba.
Tulia.
Baba usilie.
Mwalimu, nataka unyoshe sana hawa watoto, nataka wanyoke kama rula.
Hawa watanyoka.
Hata ukiua mimi kwenye serikali nitaenda kuongea.
Hiyo ndo nzuri, hiyo safi kabisa.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana.
Hamna shida. Haya, wewe darasani, ingia darasani. Darasani, darasani. Tutawasiliana mzazi.
Sawa sawa.
Haya, kwa heri. Karibu sana. Wewe kaa chini, kaa chini.
Maisha ya shule, maisha ya shule. GMORE kaja na jipya, GMORE kaja na jipya. Maisha ya shule, maisha ya shule. Tukicheka mpaka saa ngapi? Tukicheka mpaka saa ngapi?
Karibu sana bana.
Asante sana.
Naona leo umetutembelea tena. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Aha.
Hivi mwalimu, kwa nini mnachangisha hela ya medulla oblongata mara mbili kwa mwaka?
Pesa ya nini?
Medulla oblongata.
Mzazi, mbona sisi hatuna mchango kama hapa shuleni?
Kwa kijana kanidanganya kumbe.
Mzazi, hapo utakuwa umepigwa na kitu kizito. Hatujawahi kuwa na pesa ya medulla oblongata kwenye mchango wa namna hiyo kabisa. Hamna shida. Huyo kijana ngoja nimuite aje hapa atuelezee huo mchango ameutoa wapi.
Itapendeza sana mwalimu.
Agnesi? Agnesi?
Abe mwalimu.
Hebu mchapu mara moja hapa. Unaitwa changamka. Ujambo? Nenda darasani pale kaniitie yule mwanafunzi anayejikuta anajua kuliko wote, anaitwa GMORE. Mwambie sasa hivi aje hapa. Kuna mambo tuwekane sawa kidogo. Mchango wa medulla oblongata.
Aduh, bobo.
Maisha ya shule, maisha ya shule. GMORE kaja na jipya, GMORE kaja na jipya. Maisha ya shule, maisha ya shule.
GMORE.
Eh?
Mwalimu anakuita.
Nani?
Mwalimu anakuita.
Ah, mwalimu nani?
Mwalimu Kevo.
Mwambie aje yeye mwenyewe.
Kwa mwalimu akufuata wewe.
Kama ananihitaji aje yeye mwenyewe humu darasani.
Haya.
Ehe, yuko wapi?
Mwalimu amesema umfuate darasani.
Astaghfirullah. Amesemaje?
Umfuate wewe hapo darasani.
Nitaua mimi jamani, huwa mzazi, nitaua mimi. Amesema nifanyeje?
Umfuate darasani.
Astaghfirullah. Hey, mzazi, umesikia mwenyewe mwanangu kuniambia nitaua. Mimi leo naua. TANESCO. Twende.
Kumekucha, kumekucha.
Hamjambo? Haya, GMORE. Ah. Kijana vipi? Ujambo? Huyu kijana nataka leo awe mfano kwenu nyote. Nimeagiza Agnes amuite, ameniambia nije mwenyewe, na kwa bahati mbaya mzazi wake ndiye alikuwa anamuita. Mzazi wake ndio huyu. Kijana, babako anakuita mwambie aje mwenyewe. Sasa leo utakuwa mfano wa hili darasa. Cha kwanza nataka kuuliza wanafunzi wangu, wewe amka, lala wewe. Amka, uko darasani hapa. Wanafunzi, nawauliza, katika hii shule yetu hapa kuna mchango wa medulla oblongata? Mzazi umesikia? Narudia tena, tuna mchango wa medulla oblongata katika shule yetu. Sasa mwenzenu kamdanganya mzazi, kuna mchango wa wewe subiri kwanza, wewe lazima uwe mfano. Huyu wewe subiri kwanza, unataka kukimbia? Rudi hapa. Unataka kukimbia kwanza? Mzazi, naanza na huyu.
Maisha ya shule, maisha ya shule. GMORE kaja na jipya, GMORE kaja na jipya.
Oa Mwaboi. Swala la tatu nini jibu?
C.
Jibu C. Wewe ni 24 hizi.
Kwa niweke true or false?
Mimi ndo nakuuliza wewe sasa.
Swali la tatu.
Nye. Mnafanya nini hapo? Eh? Mnahisi nimesinzia? Nawaangalia. Huu ni mtihani. Sawa? Au ngoja nikae nyuma kwanza. Nyinyi mnanichezea nyinyi.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe na wewe. Na sasa nakaa nyuma. Tuone sasa mnaibiaje hapa. Hapo hapo. Usiniambia nitawakamata. Mimi nimesamia mavio huko ma Harvard zima University. Na mnachiti mnaibiabia. Mungu wangu, Mungu wangu. Mtihani wa Kiswahili nondo wa biology. Mwaboi. Je, nyie vichwa. Nini?
Mwalimu, kwa mtihani wa Kiswahili huyu kaja na nondo wa biology. Kweli Mwaboi.
Yaani mtihani wa Kiswahili nondo wa biology? Nyie mna pepo yenu. Ndio ina mtihani. Sijasinzia.
Maisha ya shule, maisha ya shule. Jimore kaja na jipya, Jimore kaja na jipya. Maisha ya shule, maisha ya shule. Tukicheka mpaka saa ngapi? Tukicheka mpaka saa ngapi?
Mwalimu Kevo.
Naam, naam.
Mwalimu Kevo, ngoja mara moja Mwalimu Kevo, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mwanafunzi wangu.
Yaani unakumbuka kuna simu imeibiwa?
Ndio na simu yangu jamani.
Sasa Mwaboi ndo alioiba hiyo simu.
Nani?
Mwaboi
Aise, kwa hiyo anayo simu yangu.
anayo, mimi nakwambia anayo. Na sasa mwalimu usinitaje, maana yake mimi nitaonekana siwezi.
Mimi tena siwezi kumtaja mwanafunzi wangu. Unajua anapokupenda mwanafunzi wangu.
Mwalimu sasa unanipenda vipi mwalimu?
Unasemaje tena kwani?
Basi Sawa.
Asante kwa taarifa.
Maisha ya shule, maisha ya shule. Jimore kaja na jipya.
Vipi mwalimu?
Una shida gani mwalimu?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Shida ni yani unatembea kama una mawazo fulani hivi ticha.
Da.
Alafu toka jana nakupigia simu yako, unapokea simu unanitukana, una shida gani?
Hapo hapo kwenye simu, hapo hapo kwenye simu ndugu yangu. Kuna tukio nimepigwa na wanafunzi. Si nimeibiwa simu na wanafunzi ndugu yangu, nimebadilishiwa simu na calculator.
Hebu subiria. Unapozungumzia wanafunzi wa shule nyingine au wanafunzi wa shule yetu hii?
Wanafunzi wa shule hii hii wa darasa, sio darasani kwetu humu humu.
Hii tunawafundisha sisi.
Yaani nimebadilishwa simu na calculator macho kwa macho hivi naona. Ba, na mawazo sana ndugu yangu. Na mawazo sana.
Hao wanafunzi unawajua wajui?
Na wajua, si wale watatu wale watukutu pale, kuna Jimo, kuna Mua na Abi.
Hao watoto usiwazungumzie kabisa.
Ai.
Yaani au unasikia? Hii damu hailazi. Alafu kuna huyo kama huyo Abani huyo. Huyo ndo akufukuza shule huyo. Sasa unasikia?
Ndugu yangu,
Hapa ni kuandikisha barua wakaita wazazi wao.
hicho cha muhimu.
Simu itapatikana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ngoja sasa sikia. Hili swala niachie mimi na deal nalo, kapumzike.
Nipambanie.
Mimi naenda kwenye ofisi ya mwalimu mkuu kule kwa mtaaluma nikaandike barua ya kuwaitisha kila mtu akaite mzazi wake.
Nashukuru sana nani.
Kapumzike.
Baadaye basi tutaonana.
Sawa sawa.
Haya poa.
Yaani Agnes, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. Nimeangaza madarasa yote sikuoni Agnes wangu. Agnes, mimi nakupenda ndugu yangu. Vipi kuhusu jibu langu? Yaani Agnes, unavyonifyonza hivi unaumiza moyo wangu.
Unanifanya yaani nijutie kwa nini nilizaliwa Tanzania. Sasa hivi ningekuwa India, ningekuwa napendwa. Mbona Agnes unanifanyia hivyo? Nikubali basi Agnes. Alafu Agnes unasikia? Kabla hujanikubali, nina zawadi yako nimekuletea. Umeona hii zawadi? Hii zawadi hii utaendea kanisani. Umeona kama kanisani unaweka hivi unaenda kanisani, unatembea kama unaenda kanisani. Unajua? Umeona unawekea Biblia humo, unawekea kalamu ya kuandikia.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo kwenye kalamu. Usijifanye hapa unaongea vitu ambavyo havipo. Mnakuja mnatongozana kwenye bendera. Mnashindwa kuheshimu hata heshima. Eh? Watu wanakunywa maji ya bendera, nyinyi mnatongozana kwenye bendera. I make sense.
Ila mwanangu, wewe si mwanaume mwenzangu.
Aingia akilini. I match. I very good. Why? Why all this? I go to teacher and they tell teacher.
Kwenda huko.
Lazima nimwambie mwalimu.
I say Agnes unazidi kuniumiza moyo wangu.
Acha basi ndugu zangu, nasikia.
Agnes, ndiye shamba la babu, mimi nakupa kabisa, haki ya Mungu.
Wewe una shamba, wewe unasikia sasa mwanangu, mimi ndo maana nikasemaje? Mimi najua kuchonganishia. Mimi hapo nimekutengenezea, sio kama nimeharibu. Nimekuja hapa ili mambo yaende faster faster. Wewe unaona ulikuwa unazunguka sijui kanisani sijui nini.
Unajua mimi nilikuwa namwambiaje?
Usikia sasa mwanangu, mimi nimekutengenezea hapo mazingira.
Sasa hivi hapo ungemkuta ghetto, wewe umezingua mwanangu.
Kwa mimi ndo nimezingua mwanangu.
Wewe mwanangu umezingua mwanangu.
Sikia mwanangu, sasa
Alafu mbona kwa mbea mbea hivyo mwanangu kama mtoto wa kike?
shida wewe uliniagiza nikakutongozee. Tena sasa hivi tena unakuja kufanya kazi yangu wakati mimi basi mimi nilipe tu hela yangu kwa sababu hapo ushamaliza. Sio amekukisi kabisa mtoto. Ndugu yangu.
Ah, wewe mwanangu umezingua.
Maisha ya shule, maisha ya shule. GMORE kaja na jipya, GMORE kaja na jipya. Maisha ya shule, maisha ya shule. Tukicheka mpaka saa ngapi? Tukicheka mpaka saa ngapi?
Ah, tamwambiaje babangu mimi? Yaani mimi tamwambia nini babangu mimi jamani?
Oa familia baba mwaboi.
Wewe mwanangu jao mwanangu. Wewe mwanangu unataka kunichoma mwanangu kweli?
Mimi nikuchome wewe mimi.
Ah.
Ah, mwanangu.
Mimi mwanangu kuanzia leo na ukataa Jimo. Wewe Jimo sio kunichongelea mwanangu. Wewe si ndio simu ulioiba mwanangu?
Kwani vipi mwalimu anasema wewe ndio umeiba simu?
Mwanangu hapa nimeambiwa nilete mzazi. Sio hapa nimeandikiwa nilete mzazi hapa. Nisipomleta mzazi nafukuzwa shule.
Ah, mwalimu nasikia yule mwalimu mchawi. Mimi nakwambia uchawi upo, wewe unabisha kila siku. Mazingaombwe yapo, si unaona mpaka akaita watu wa mazingaombwe hapa shuleni. Unajua kwa sababu gani? Wale ni wenzake. Mimi sijaenda kukuchongea. Tulikuwa kwa watatu tu. Jamaa yetu ameenda kuiflash simu kule. Bado hata hatujauza simu yenyewe.
Kwa bado mjauza hiyo simu.
Bado hatujauza.
Unaonaje tuirudishe au?
Ah, hamna kurudisha hapa, sikia kwanza. Tukae nayo kwanza ila tulisolve kwanza ile tatizo. Hapa cha kufanya twende mtaani tukamtafute mtu yoyote tu. Alafu huyo mtu si mkubwa mkubwa, anasema yeye ndo mzazi wako, kwa sababu mimi mzazi wangu anamjua. Kwa hiyo wewe unasema mzazi wako, alafu ukisema mzazi wako yule pale anafanyaje? Anakuja anakutetea, unaona?
Kwa hiyo tunampa hela.
Tunampa na hela hata kidogo, tunampoza.
Tunampoza.
Ndio.
Ila mwanangu hilo no point hiyo, umeongea point.
Hiyo point of view.
Ila mazimbo unayajua sehemu ya kuwakuta.
Kule hivi machimbo watu wana smoke wewe.
Wanavuta sigara.
Tunamwambia tu kaza, kuwa kama mzazi.
Eti
Nani aijuae mzazi ndio huyo.
twenzetu mwanangu, hapo umetisha.
Sasa sikia bro, sisi tumekuamini wewe.
Ndio.
Hapa ndo shuleni kwetu. Huu mchongo upo serious. Sisi hata kama hela sisi tunakugawia. Yaani kama msalaba wetu wewe ndo utaubeba.
Ah.
Sawa Harmonize? Au sio? Sasa hapa sikia.
Huyo Dulla Makabila sio Harmonize.
Huyu jamaa huyu kama tulivyokuambia huyu jamaa ana msala.
Mhm.
Sasa huo msala wewe ndo unabidi ukausolve. Unaona? Tunaenda kwa mwalimu, wewe ni mzazi wake.
Mm.
Wewe hakikisha fanya chochote, hakikisha unamtetea, sawa?
Mm.
Yaani wewe mtetee kwa hali na mali.
Ngoja, unaitwa nani?
Mimi pale wananiita Mwaboi.
Mimi mzazi wa Mwaboi.
Ndio.
Imeisha.
Sawa kesho.
Sema subirieni. Mchongo vipi? Mimi naacha kazi zangu ujue nafanya kazi yenu.
Mchongo hela sisi unapata. Haina shida. Ni sisi kuhusu hela.
Mm.
Sisi wewe unapata bro.
Sampampa tu.
Oya. Oya.
Usiwaze kuhusu pampa.
Oya.
Wewe usijali, yani tukitoka hapa tuna simu yetu tunauza. Yaani tudili likikamilika tu. Hiyo simu tunauza, sisi tunakupa
Mm.
Nauza.
wewe hela yote. Sisi wenyewe sisi hatuna tamaa.
Na uhakika.
Sisi tamaa hatuna.
Oya, mkileta za kupindisha pindisha.
Hatuwezi tukapindisha.
Atupindishe.
Twenzetu.
Kwa fimbo hamna.
Usichape fimbo.
Hamna fimbo.
Oh, usishiwe na tamaa.
Ela uhakika.
Ila uhakika.
Naacha kazi zangu mjue.
Usiwaze. Yaani kuhusu pampa usiwaze.
Maisha ya shule, maisha ya shule. GMORE kaja na jipya, GMORE kaja na jipya. Maisha ya shule, maisha ya shule. Tukicheka mpaka saa ngapi? Tukicheka mpaka saa ngapi?
Sasa wadogo zangu acheni mapenzi. Nyie tulieni. Kila kitu niacheni mimi.
Yaani hapa inabidi tupambane. Nani mwalimu yule kule? Mwalimu.
Sakevo.
Naam.
Njoo mara moja saa.
Ndio teacher yenu.
Oh, usiharibu mwanangu, usiharibu.
Malizana.
Ah, teacher. Kwema teacher.
Safi, habari yako bwana?
Da, salama.
Kabisa.
Unaendeleaje?
Niko poa, karibuni.
Kwema kabisa.
Kabisa kabisa, vijana wangu.
Okay. Ah. Bwana, mimi ndo mzazi wa huyu kijana.
Wewe ndo mzazi wao?
Yeah.
Safi kabisa.
Teacher, nimepewa malalamiko kwamba nahitajika kazini.
Aha.
Hapa nilikuwa na niende zangu huko kwenye mihangaiko yangu, si unajua?
Baharini kule.
Ehe, sasa kijana amenifuata ameniambia kwamba kaka, sijui unaitwa shule nini.
Kabisa.
Kwa kuwa umekuja wote nikahisi jambo hilo litakuwa ya, kwa hiyo ndio maana nimekuja.
Wazito. Safi kabisa. Hamna shida. Tatizo kubwa hapa mzazi.
Ndio.
Huyu amenibia simu.
Huyu
Na huyu alikuja kumchoma huyu. Akasema simu anayo huyu.
Samani, kumlazi. Mwizi.
Ameiba simu. Simu yangu Wameniibia wakanibadilishia na calculator ile ya kufanyia mathematics ile.
Simu yako.
Wakanibadilishia.
Umeiba simu ya mwalimu?
Ananisingizia tu mwalimu.
Huyu si mwalimu wako?
Yaani mwalimu aga ananisakaga, yaani kila siku ni mimi tu ananisakamia mimi tu.
Si mwalimu wako huyu?
Ni mwalimu wangu.
Teacher, mnafuga wezi?
Hapana.
Mnafuga wezi?
Hatufugi wezi lakini ameiba.
Sikia. Unaanza na yupi kati Ah,
Mimi naanza na huyu. Huyu kama huyu mwingine bila wewe.
Wakunyuka.
Ameiba simu.
Nalo.
Kwani kuiba simu nao ni kosa?
Unadhani sio kosa? Unafuga wezi?
Suka za choma moja.
Njoo mara moja.
Teacher, unafuga wezi?
Angalia vizuri wewe.
Hamna cha vizuri. Wewe sikia. Wewe nilikuwa nakutafuta wewe.
Teacher.
Kwa hiyo mwabona unanibia mimi simu.
Teacher, mimi sijaiba simu.
Alafu
Ngoja, unajua wewe sio mzazi wetu.
Twende.
Kumekucha, kumekucha.
Amekuja kukusnitch, amesema simu unayo wewe. Simu yangu utatoa mwabona kunywa leo amlali na watokea usiku.
Ni wezi. Ngoja hapa kwanza tumalizane na hili, tutaendelea na kesho.
Teacher, teacher.
Amlali hivi unajua kweli mimi?
Sawa? Twende.
Teacher.
Na huyu ni wezi.
Walikuwa wote wawili wameiba simu.
Unaiba.
Mimi sijaiba simu.
Hiyo simu lazima ipatikane.
Unadhalilisha ukoo.
Ah, mimi
Unadhalilisha ukoo.
Kuna kaka yako anaonekana mtu smart
sijaiba simu teacher.
Hii unadhalilisha ukoo.
kabisa. Oa, mtasema oa simu iko wapi?
Unaiba simu ya mwalimu.
Kuna sehemu labda nimewahi kuwakwaza?
Hakuna simu lazima ipatikane.
Mwalimu mnaanza na yupi hapa?
Mimi naanza na huyu.
Wewe mwanafunzi, njoo mara moja. Naomba nikuagize.
Sawa madam.
Naomba ukaniletee wali nyama na juisi. Haraka.
Wali nyama na juisi? Ah, sawa.
Ndiyo, wali nyama na wewe, mbona unaondoka sijakupa hela?
Ah, hujanipa na hela?
Eh.
Ah, umesema nini na nani na juisi?
Wali nyama na juisi.
Ah, sawa.
Eh, ya baridi, sawa?
Sawa.
Ufanye haraka, niko pale chini ya mti.
Sawa.
Haya. Mwalimu, yaani kuna mwanafunzi nimemwagiza chakula mpaka sasa hivi hajarudi.
Vipi?
Hivi sasa hivi saa ngapi?
Saa hizi saa 11 kasoro. Mwanafunzi gani umemwagiza chakula?
Jimo, kuanzia saa 6.
Nani?
Jimo.
Jimo huyu huyu. Madam, hii imeenda. Namwamini, niamini mimi, namjua Jimo, harudi yule mtoto.
Kwa hiyo langu ndio imeenda hivyo.
Madam, kama una utaratibu mwingine pata chakula, pata chakula. Jimo harudi.
Nisaidie basi hata hapo hata 2000 nikanywe maji. Nikanunue hata mkate na juisi.
Kuja kwangu utaki 2000 unataka. Ndio nyumbani mimi nimepika.
Nisaidie jamani.
School life, maisha ya shule. Maisha ya shule. Gmore kaja na jipya. Gmore kaja na jipya. Maisha ya shule. Maisha ya shule. Tukicheka mpaka saa ngapi? Tukicheka mpaka saa ngapi? Kwenye break time mawe ni mengi, kila kona kuna crowd inazunguka. Mmoja anasema sasa listen, mwingine tayari ameshapiga shangwe. Mwalimu akiingia kimya, sisi tunanyosha nyuso zetu, lakini ndani bado tunacheka kwa sababu story haijapo.